Wacha nivue miwani tuonane uso kwa uso. Yale maneno nitakayoyaweza kuongea yaingie ndani ya roho. Mimi hapa ningeongea Kigiriama. Tatizo dadangu Gladys, kuna maneno mengine yaweza asiyashike. Kwa hivyo kwa leo nitaongea lugha ya Kiswahili, lakini siku nyingine nikija hapa Kiswahili tukiweka kando, tunazungumza Kigiriama peke yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini sasa kuna ile lugha moja ambayo kwamba inafahamika na watu wote, na hiyo kila mmoja na lugha yake ataizungumza, lakini maana ni ile ile. Kwa hapa nitaanza kuizungumza na Kigiriama. Nikitamka ODM ya kwanza, mnajibu nini? ODM, ODM, ODM. Hiyo kila mmoja ataizungumza lugha yake. Waswahili watasema tuko tayari, tuko tayari, ya tatu hakuna kukimbia. Lakini sisi hapa tutasema kwa hutayari, hutayari, hakuna kuchimbira. Sasa mimi nataka kuambia na naomba munisikie kwa makini. Huu umati wote ulioko hapa leo kuna gavana wa kutoka Homa Bay, dadangu Gladys Wanga. Hapa kuna gavana ndugu yangu mchapakazi ambaye namuombea Mungu kila siku, Mwenyezi Mungu amjalie yeye kama vile atatujalia sisi tuweze kurudi mwaka 2027, ndugu yangu Gideon Mung'aro. Kisha kuna gavana wa Mombasa. Sote tuko hapa. Kura za eneo la Garashi ni kura 10,000. Idadi ya binadamu walioko Homa Bay ni milioni 1.2. Idadi ya binadamu walioko Kilifi ni milioni 1.6. Idadi ya binadamu walioko katika Mombasa milioni 1.2. Piga hesabu zote hizi, magavana watatu, idadi ya watu ambao kwamba tuko nao chini ya mamlaka yetu ni watu milioni 4. Tena hiyo ni idadi ndogo sana. Tumekuja kuzungumza na watu wa Garashi. Kura za eneo la Garashi ni takriban 10,000. Lakini nataka mfahamu umuhimu wa watu 10,000. Ikabidi sasa watu ambao kwamba wenye kusimamia mamilioni ya watu wamekuja kuwaambia maneno haya. Kura yenu tarehe 27 mwezi huu wa Novemba, kama vile itakuwa ni kura za maeneo mengine yote yaliyoko katika Kenya, nyinyi ndio mtakaoweza kutuinua uso wetu. Sisi wana ODM, sisi tukiwa pamoja huwa tunaweka tofauti zetu za kisiasa, tunasema sisi si wanasiasa, sisi ni ndugu. Ndugu ambaye kwamba baba yetu alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Chuo tulofundishwa sisi sote wana ODM ni chuo ya kuwa uongozi wetu ni uongozi wa usawa. Uongozi wetu ni uongozi ya kuwa hakuna ukabila. Uongozi wetu ni kuwa lazima tuangalie rasilimali ya wale ambao kwamba ni maskini. Chuo tulofundishwa sisi ni chuo ya kuwa lazima Kenya kwanza kabla binafsi kujiweka kwanza. Tukiwa hapa, tuko hapa kama wanafunzi wa ODM, tukiwa wanafunzi ambao kwamba ni familia. Nimekuja hapa na wenzangu kuongea na wanagarashi umuhimu wa kura yenu Mwaka huu unaokuja Novemba hii tarehe 27. Mkiweza kubwaga, hamkujibwaga peke yenu. Kwa sababu kwanza mkimbwaga Harry Kombe mumejibwaga nyinyi. Lakini kando na kujibwaga nyinyi, mumeonesha mfano ambao kwamba utakuwa si mwema katika Kenya nzima. Kuna tofauti ya mboga na nyasi, zote ni rangi kijani. Na kuna tofauti wa wale ambao kwamba watakuwa ni mapadri. Kuna yule anayeozesha na kuna yule anayezika. Kuna tofauti ya wanasiasa. Kuna yule atakayekuwa na ulimi wa kuunganisha na kuna yule aliye na ulimi wa kugawanya. Kuna yule mwenye ulimi wa kuwa ni lazima tuwe na udugu, hii Kenya iwe moja. Kisha kuna yule ambaye kwamba ulimi wake ni wenye kutoa chuki. Wote binadamu, wote wanasiasa, kila mmoja anatoka kutoka shule tofauti ya siasa. Wanagarashi, nisikizeni. Na yule ambaye kwamba hawezi kunisikia hii leo hayuko hapa, bebeni sauti yangu iweze kumfikia umuhimu wa Garashi kutoka na kupiga kura, kupiga chama cha ODM. Sisi lugha yetu ni udugu, lugha yetu ni Kenya kwanza, Kenya iendelee mbele pale kuliko jambo lolote jengine. Hao wengine lugha ya chuki, wacha kuwa walikuwa na chuki na baba Raila Amolo Odinga alipokuwa yuko hai, waliendelea na chuki mpaka baada ya kuwa tumemzika baba, bado chuki ikawa inaendelea. Wanatoa midomo ambao kwamba hata nyoka yule ambaye kwamba aliyoko pale anajua wazi nyoka huuma ikiwa ametishwa, nyoka huuma wakati pale anataka kula. Lakini ukiona nyoka anauma kwa sababu hamna sababu yoyote, huyo nyoka ni hasidi. Hamna tofauti ya wale ambao kwamba wenye kumzungumza na wakamkashifu baba alipokuwa yuko hai, hasa hii ameenda mbele ya haki, bado wanazungumza lugha ambao kwamba ni chafu. Hao ni nyoka ambao kwamba ni mahasidi. Na tumekuja hapa kuwaambia ya kuwa kuna nyoka wale ambao kwamba watakuwa ni mahasidi. Na yule nyoka katika vitabu vyote vilioko kuanzia Biblia na Kurani, unaambiwa ya kuwa kuna yule ambaye kwamba alotoka na akaanza kuzungumza lugha, lugha ikawa ni yenye ufusaha, lugha ya kutoa nyoka pangoni, lugha ambayo kwamba iliweza kumdanganya Hawa, akamwambia Adam, wewe twende upande huu, sio? Watakuja hapa na watakuja na lugha ambazo kwamba ni za kuwahadaa, lakini muwakumbuke kwa yale mtakaowakumbuka. Kuna wakati tulioambiwa kwa sisi wanapwani hatuna hisia katika serikali, lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Leo sisi tuko wapi? Kuna wakati ya kuwa wengine wakajiita ya kuwa makabila yao ni bora kuliko wengine. Wacha Mungu aitwe Mungu. Angalieni hapa hii leo katika kikosi cha ODM kiliko hapa, kuna Mmasai, kuna Msomali, kuna Mjaluo, kuna Mgiriama, kisha kuna yule ambaye kwamba mimi lugha yangu nilofundishwa na baba na mama ni Kiswahili peke yake, Kizungu kingi nilifundishwa skuli tu. Tuko hapa kuwapatia tahadhari. Kwa nini ikifika Novemba tarehe 27 mutoke mupige kura? Hii itakuwa sio masala ya yenu peke yenu, lakini kwa Kenya nzima, kwa Kenya nzima. Na mimi nawaambia ODM, sijawasikia ODM hiyo tunawaambia tuko tayari kupambana na wale ambao kwamba ni wenye ukabila, na tuko tayari kupambana na yule ambaye kwamba anaona ya kuwa anaweza kudhulumu watu wetu. ODM hiyo ni kuambia tuko tayari kuhakikisha ya kwa Harrison Kombe ile ambayo kwamba dhulma alofanyiwa watu wa eneo la Garashi na Magarini kwa jumla watamlipiza na watahakikisha ya kwa regee. ODM.
Hapana. ODM ya tatu tunasemaje? Hakuna kuchimbira, sio? Mimi nawaambia hakuna kukimbia ya kwa ODM iko ndani ya broad based government. Hatukimbii. ODM ni chama chetu, lakini tuko ndani ya broad based mwelekeo. Ndio maana hata huu unaona MCA wenu wa nguvu hapa. Huyu MCA ako chama cha UDA, leo amekuja kumfanyia kampeni nani? Watu wa PAA wana chama chao, lakini kampeni wanamfanyia nani? Sasa mimi nawaambia kama sote tumwelekea upande huo, na mimi najua kuna wengine ambao kwamba watakuwa katika ballot. Anayefika katika ballot, ukifanya namna hii unasema kombe, mguu wa pili, upande huu ni upande huu, upande huu ni upande huu. Mimi nina imani watu wa Garashi hamutoweza kubwaga Kenya nzima, hamutoweza kubwaga Kenya nzima. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, na mimi niko hapa, nina imani na nitarejea tena. Yule ngamia ambaye kwamba ataletwa hapa, mimi pia ni shahidi, nilikuja nikaomba kura, sio? Kwa hivyo hata kama mutakula kila kipande, mimi nibakishieni ule mkia, ama ikizidi sana nibakishieni na angalau ile shingo ya ngamia, sio? Ile steki kuleni nyinyi kwa sababu ni wenu. Kwa hayo mengi, kuwatakia kila laheri, na nitarejea tena hapa tuhakikishe ya kwa candidate wetu Harry Kombe wa Chungwa ameshika na kuhakikisha tumeendelea.
DJ, hapana leta mchanganyiko.
Asanteni sana na mbarikiwe.